Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Ndio mwanasheria wa kwanza wa Tanganyika huru, na baada ya hapo alishiriki katika tume mbalimbali. Hata tukiwa katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa, alishiriki katika ile tume ya Jaji Nyalali, na aliingia pia kwenye tume ya kwanza ya uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ule mwaka wa 93 ilivyoundwa 93 94, ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa kwenye hali ambayo ni
Namibia ilikuwa haijapata uhuru, yeye ndio akateuliwa na Umoja wa Mataifa kwenda kusimamia na wenzake. Amekaa Zambia, akaenda Namibia mpaka alipowakabidhi uhuru wao ndio akarudi nchini. Lakini kizuri kabisa ni kwamba ile katiba ya Namibia, katiba ya serikali ya Namibia ambayo inatumika mpaka leo, mwandishi alikuwa Jaji Mark Bomani.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.